Leadership that has refused to do what they need to do.
Now, moving on, Likuyani Member of Parliament Innocent Mugabe says he will table a motion in Parliament that seeks to exempt sugarcane farmers from paying tax on cane delivered to millers. Speaking at Kongoni in Likuyani, Mugabe said that he wants the government to suspend the recently introduced eTIMS tax by KRA that seeks to tax farmers who deliver sugarcane. Mugabe said that this would already burden already suffering farmers, stating that the amendment should be done on the clause that anchored the law.
Saizi kampuni za miwa zimeambia wakulima hauwezi leta miwa kama hauna electronic tax. Na sasa sio ni kuumiza watu. Tunajua ndio kuna wakulima wachache wanaunda pesa, tafuteni hao na wanajulikana. Mambo ya kufuata wakulima wadogo wadogo ambao wanahangaika wapate shilingi moja mbili watoto waende kusoma, hiyo tunakataa. Hiyo kulima hata haina faida, ni kubambanya watu. Wanafanya nini? Wanabambanya, wakulima wanahangaika. Alafu ile kidogo wanapata, unawaambia kwanza weka electronic tax invoice. Ukitoka pale wanasema wanataka kukata 5% for every produce. Saizi hata mtu ya hoteli akitaka kununua kuku kwako anakuambia lazima umuuzie na electronic tax. Na inakuja, unajua hamjaisikia vizuri, inafanya nini? Inakuja. Lakini nataka tupinge hii maneno na mapema. Na wakati walileta mswada wa Finance Bill 2023, mimi niliangalia hiyo finance bill yote, nikaona hii kitu ndio itaumiza haswa wakulima wangu. Na kwa bunge nikaweka mswada wa kusema kwamba hii mambo electronic tax invoice itolewe.
Now, residents of the